Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana, kiukweli ameweza hapa kuandika ka ujumbe fulani hivi kwenye Snapchat yake na kimeleta comments nyingi kweli kweli, ambako watu wanaanza kujiuliza kwamba Zuchu kuna nini? Mbona kama umeandika hizi ni dalili za mimba kabisa, pasipo yeye mwenyewe kujielewa. Unajua bwana, mtu unaweza ukatoa dalili, unaweza ukatoa tu vile ambavyo wewe ulivyo na nini na nini na nini, watu wewe umeshika mimba wewe, umenasa mimba wewe. Unajua zile wataalamu wa mambo wakaconclude kwamba bwana, kutokana na hicho ambacho umekisema basi wewe una hiki. Unaona bwana. Sasa Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat kule, tunafahamu sasa hivi anakuwa anatumia sana huko na anakuwa anatoa update tofauti tofauti huko kwenye Instagram yake sio sana kivile, na kila update ambayo anakuwa anaitoa huko basi inakuwa inahusiana na mahusiano ambayo yani anaandika kitu lakini kinahusishwa na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Japokuwa kwa sasa hivi kidogo jamani, waliweza kutulia sana kuheshimu mwezi wa Ramadhani, mpaka watu wakaanza kusema kwamba ai jamani tumewamisi hawa watu na nini, unajua zile makikikiki ya hapa na pale, Zuchu kuposti mikono, kuposti miguu, kuposti sijui nini, kuposti sijui nini. Kiukweli alipungua sana kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijapokuwa Zuchu alikuwa anapokea zawadi tofauti tofauti, kama kuna ile Fenty ambayo ilikuwa ni makeup ambao inasemekana Diamond Platnumz alimletea Zuchu, lakini vile vile ukiachana na hivyo akamletea pia Mama Dangote, tukaona ameweza kumletea siku ya Eid aliweza kumletea sidiria, lakini vile vile ukiachana pia na hivyo kuna vitu tofauti tofauti pia ambavyo Zuchu aliweza kuvipokea kutoka kwa Diamond, kama vile alivyopokea pete pamoja na cheni ya Diamond. Unaona bwana, hivyo vitu vyote alivipokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yale matashtiti hapa na pale kiukweli yalipungua sana kuheshimu mwezi mtukufu. Sasa Zuchu anasema kwamba sasa hivi bwana amekuwa ni lazy sana, amekuwa ni mvivu, anakuwa ni mvivu sana, yani anakuwa ni mvivu sana na analalalala hovyo, yani analalalala hovyo, mchovu, mvivu, analalalala hovyo sana, yani usingizi ni kila muda, mwili wake umechoka. Sasa huyu hapa akaja akakoleza akasema kwamba Zuchu anasema siku hizi analala mno, alafu huwa anahisi uchovu mara kwa mara na kichefuchefu kwa mbali, eti nini itakuwa ni shida wajumbe. So huyo kichefuchefu ameongeza, lakini Zuchu anasema kwamba amekuwa ni mtu mvivu na lalalala hovyo. Unaona bwana, sasa watu wakaanza kujiongeza kwamba Zuchu amekuwa mvivu alafu analala hovyo, maana mchovu mchovu alafu analala, nini tatizo, nini shida? Unajua zile. Sasa ungwana wakaja wakasema kwamba itakuwa anakaribia kuingia kwenye siku zake, ndo dalili hizo. Kwa sababu kwamba mbona tayari, kwa sababu kwamba mtoto jamani atakuwa na homa kali huyu. Huyu mwingine anasema kwamba kichefuchefu kwamba kichefuchefu sijui maana gani huyu. Huyu mwingine anasema kwamba matikiti yameanza kuota shambani. Matikiti yameanza kuota shambani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hiyo itakuwa ni malaria hiyo. Kwa sababu kwamba eti malaria. Kwa sababu kwamba anasema hiyo itakuwa ni UTI. Kwa sababu kwamba Solomoni kapanda mti wa matunda nini? Jamani, kwamba Solomoni kapanda mti wa matunda nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba azingatie wageni wake wa kila mwezi anawapata. Anasema kwamba ili ajue nini tatizo. Kwamba Zuchu bwana inabidi azingatiwe wageni wake wa kila mwezi anawapata ili ajue nini tatizo. Kwa wanawake nadhani hilo fumbo atakuwa ameshaelewa kwamba bwana anatakiwa azingatie pia ile mzunguko wake wa hedhi anaupata. La sivyo basi hapo lazima huyu hapa anasema Solomon atakuwa amepanda mti wa matunda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akasema wapi hicho kichefuchefu jamani? Kwa sababu kwamba hata mie sijapaona. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa na tezi huyo. Kwa sababu kwamba uchovu tena, maybe she is pregnant. Kwa sababu kwamba haya atakuwa ni mafua. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hiyo itakuwa mimba hiyo, kwa sababu kwamba dalili za mafua hizo. Shoga meza vidonge vya chenga tu. Kila kitu kitakaa sawa. Kwamba hizo zitakuwa ni dalili za mafua, so meza vidonge vya chenga chenga na kila kitu kitakaa sawa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ndo maana Zari anawachamba kwa Kiingereza, kujua Kiingereza ni muhimu sana ise. Kwa sababu kwamba ajiandae kuwa single mother, kwa sababu kwamba imeisha hiyo. Watu wanasema kwamba Zuchu bwana ajiandae kuwa single mother kwa sababu Diamond Platnumz lazima tu atakuja kumwacha. Na watu wengine walianza kumsihi sana, hasa timu Zari Boss Lady walianza kumsihi mwanadada Zuchu kwamba bwana inatakiwa yeye awe tofauti, asimzalie Diamond mapema kwa sababu wale wote ambao walizaa chapchapu na Diamond Platnumz mwisho wake wa siku walikuja kutimuliwa pale na kutupuliwa mbali. Tukamwoa wakawa wanamtoleaga sana mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba ni mdada ambaye alimzalia chap chap Diamond Platnumz. Mwisho wa siku akaja akapigwa chini. Lakini vile vile Zari Boss Lady pia alimzalia chap chap Diamond Platnumz, mwisho wa siku akaja pia wakaachana. Hamisa Mobetto pia alimzalia chap chap Diamond Platnumz kwa sababu Hamisa Mobetto anasema kwamba kuna mimba tatu ya nne ndo ilikuja kupatikana, yani ndo ilikuwa mpaka ikawa salama mpaka Dylan akapatikana, lakini zile ni mimba tatu za nyuma za Diamond Platnumz zote zilikuwa zinachomoka. Watu hivi kwa Hamisa angekuwa na watoto wanne wa Diamond. Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba jamani, mimba ikitoka mimba nyingine kuingia gani chapo, au sio? Na huyu mwingine akaja akasema kwamba ulichokiandika ndicho kilichozungumziwa au chumvi imehusika pia. Akaja akasema kwamba mbona caption ni ndefu kiasi hicho. Huyu mwingine akaja akasema kwamba muongo wewe, mbona sijaona mahali anasema kichefuchefu. Kwa sababu kwamba aende hospitali, anasema kwamba acheni kutudanganya. Kwa sababu kwamba huyo atakuwa ni malaria huyo, kashang'atwa na mbu. Sasa alisema anazipenda. Yeah, Zuchu alisema kwamba anachukia sana inzi na mende. Anasema bora hata mbu. So huyo anasema kwamba itakuwa ni malaria huyo, mbu zishamng'ata kwa sababu anazipenda. Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.